Ticha Juma kimbia. Ticha wetu huyu hapa.
Makofi mengi, makofi mengi. Teacher huyo, huyo ni mwalimu.
Aja atufundishe jinsi ya kujumlisha. Atufundishe jinsi tutakavyokokotoa 2 ongeza 3. 2 ongeza 3.
Juu zaidi, juu, andike juu watu waone kule juu. Hamna duster.
2 ongeza 3. Atufundishe.
Hamna.
Huyu mbili tumemwekea vihesabio viwili. 1, 2, 3.
Jamani, hapo ni mwalimu anaenda kufundisha, anafundisha huyo. Mwalimu huyo anafundisha. Ni mwalimu.
Huyu 3 tumewekea vihesabio vitatu. 1, 2, 3. Vihesabu vyote. 1, 2, 3, 4, 5. Hivi tuweka wapi? Mbele ya sawasawa.
Wazazi vipi hapo? Huyo ni mwalimu eh? Huyo ni mwalimu. Huyo ni mwalimu huyo. Huyo ni mwalimu.
Tuandikie tena, tuandikie 4 ongeza 7.
Mwalimu anaendelea, mwalimu anaendelea.
4 ongeza 7. 7, 4 ongeza 7. Safi.
Sawa sawa.
Haya, 4 ongeza 7 sawa sawa na ngapi? Tuoneshe mwalimu, tufundishe tunavyofanya hilo swali.
Wazazi tuangalie, mwalimu anafundisha.
Huyu 4 tuwekea vihesabio vinne. 1, 2, 3, 4. Huyu 7 tumwekea vihesabio 7. 1, 2, 3, 4, 7. Vihesabu vyote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Ndivyo tuweka mbele ya sawasawa.
Wazazi, mwalimu huyo, huyo ni mwalimu. Huyo ni mwalimu. Huyo ni mwalimu.
Mwalimu wetu kaweza jamani.
Mwalimu, Hebu mwalimu tumuone mwalimu.
Vigelegele, vigelegele.
Huyu ni mwalimu. Mwalimu huyu hapa ni mwalimu. Amefundisha vizuri jamani. Amefundisha vizuri eh? Kakokotoa vizuri. Makofi mengi na vigelegele kwake. Amen.
Utuandikie kichocho. Kichocho.
Waone hawataona.
Kichocho. Ki ki cho cho ki cho cho ki safi cho cho kichocho. Huyo ndo dokta wetu. Kichocho. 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 Safi sana, dokta wetu anaweza, kumbe ni daktari, atakuwa daktari katika Tanzania yetu jamani. Huyu hapa Befi Eden inaleta madaktari kama huyu hapa Isco. Daktari, safi. Haya dokta, turudi nimkaribishe geologist wetu. Geologist wetu. Geologist wetu ana nanili miamba mbalimbali. Geologist Abduli yupo wapi? Geologist wetu huyu hapa. Geologist, nataka utuandikie neno. Nataka utuandikie neno. Tuandikie ramani, ramani, ramani. Safi, twende. Tuandikie ramani, ramani. Safi sana geologist wetu. Kaweza hajaweza? Safi sana, hii ndio Befi Eden Academy jamani. Inaleta mageologist mbalimbali hapa Tanzania. Safi sana. Madam Vanessa huyu hapa, madam wetu huyu hapa. Kapendeza kweli jamani. Safi, hii hapa chaki. Haya madam, Neno kitabu. Maana madam anaingia na kitabu darasani, anaanza kutufundisha wanafunzi tukiwa tumekaa kwenye madawati. Tuandikie kitabu, kitabu. Safi. Madamu wetu huyo, mnamwona anavyoshika chaki? Safi. Ndo madamu wetu wa baadaye jamani huyo. Kitabu. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Wazazi wetu wengi sana wanaweza, kwa sababu ya muda tutaishia hapo kwa leo. Wanafunzi wetu wote wanaweza, wengi sana.
Haya, Madam Rudi. DJ, twende kazi kwa ajili ya kuwatoa watoto wetu.
Ama kweli wana wivu kweli.
Lakini wazazi wana wivu jamani. Nilikuwa nikiangalia hivi, wanapiga makofi wazazi wawili, wengine wanaangalia. Acheni wivu, Mungu anawaona. Ukitaka kujua njia za mafanikio uwe na furaha. Piga makofi na vigelegele. Ndio, twende kazi.
Tu wanarudi sasa kwa sababu ya muda kuchelewa. Watu hao wanaweza vitu vingi wanaonekana. Hii ndio Beth Eden Education Center, kituo mahususi kabisa kwa wale ambao huenda bado walikuwa hawajapata vituo bora kabisa kwa ajili ya mafunzo na ufundi mbalimbali. Tumeona hapa kuna walimu, kuna wachora ramani, wajiolojist wanaitwa watu wa miamba. Tumeona hapa wa engineer, watu mbalimbali, wahandisi hao, watu mbalimbali. Madamu, unajua kilichonishangaza ni kitu kimoja.
Hakika watu wa Matongoro B mmeletewa neema ya pekee ambayo hatujawahi kuiona katika vituo vyetu vidogo vidogo ambavyo tumevizoea. Mtoto kuandika vitu kama hivi mlivyoviona, watoto kuwa hivi. Jamani, tunawakaribisha muweze kuwaleta watoto wenu katika kituo chetu cha Beth Eden Education Center ambacho kinapatikana nyuma ya gesti inaitwaje?
Inaitwa Monde Guest.
Monde Guest House, nyuma yake unatupata hapo, ndiko kituo chetu kinapatikana. Mlete mwanao aweze kupata elimu bora ya namna hii. Anapotoka hapa anatoka akiwa ameiva. Hakika wazazi tuwekeze kwa watoto, ndio nguvu yetu ya baadaye.
Lakini dada Neema, nikwambie kitu.